Vipi mume wangu? Kwema huko utokako?
Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushirike na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, kila siku tu yale yale, uonda nyegenge genge genge letu ah. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushirike na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, kila siku tu yale yale, uonda nyegenge. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushirike na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, kila siku tu yale yale, uonda nyegenge.
Ah, Mungu anipe nini mie? Ha.
Akupe dondo hangaike nalo. Chizi we.
Yala. We vipi?
Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushirike na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, kila siku tu yale yale, uonda nyegenge.
Nyie malaya siku hizi mkoje? Hivi ni kweli shanga anazoziona mumeo unaenda kumvuta mchepuko? Hivi una akili kweli jamaa? Una akili wewe?
Ungeniuliza kwanza mme wangu kuliko unanisema tu.
Yaani huna haya wala hujui vibaya. Ushahidi si umeonekana kabisa. Zile si shanga zako wewe. Eh? Hakuna cha ziada zaidi ya hukumu tu. Ina maana magenge yote wanajua kama mimi mke wangu ametafunwa, si ndio?
Hapana mme wangu, naomba unisamehe, sirudi tena mimi.
Nikusamee, nikusamee. Ah, okay. Naomba niambie, umeliwa mara ngapi?
Mara moja tu.
Mara moja. Hivi mwanamke una akili kweli wewe? Unaniambia kabisa mumeo kuwa umeliwa mara moja. Una akili wewe? Una akili?
Nisamehe, nisamehe mme wangu, niko chini ya miguu yako. Nisamehe, sirudi tena. Alishati, Alishati, sirudi mimi.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye. Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee, ushirikina umetawala, haiwezi masihara, ukizingua mahala, mbona utafunga biashara.
Pabaya hapa. Ina maana maji yangu yamepaa au?
Penzi.
Ipepe nataka kulala. Mpenzi ni pepe, nasikia usingizi, nataka kulala. Ah! Jamani we, mpenzi ni pepe, nasikia usingizi, nataka kulala.
Akupepee nani chizi wewe? Yaani maji yangu oga afu nikupepee, mimi nitakuwa nimerogwa. Umevurugwa nini wewe? Chizi wewe.
Kula chuma hiyo.
Mimi mwenzio sio michezo yangu. Nasemaje? Hii haijaisha mpaka iishe hii. Chizi wewe.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye. Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee. Ushirikina umetawala, haiwezi masihara, ukizingua mahala, mbona utafunga biashara.
Wow, chakula nzuri.
Nimeandaa kwa ajili yako.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushiriki na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu, machafu yao wanayafanya genge letu, kila siku tu yale yale genge letu, uonda nyegenge genge letu.
Mikomoano napenda.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushiriki na kurogana genge letu.
Hey, chenga mbili. Simama kwanza hapo baba. Nimeona kila kitu.
Kitu gani hicho ambacho umekiona?
Kimbao mbaya wewe. Unamtongoza na hakutaki. Wakati sisi saizi zako sisi tupo na watu angalie tu hata utuoni. Mitandamu. Au nioni?
Kwa wewe kuniita kwako kote kwa nguvu hivyo umenisimamisha hapa na mimi nikawa makini kutega masikio yangu kukusikiliza. Kumbe unataka kuniambia upumbavu kama huo. Sasa kwa unavyojiona tu wewe ni tandam ama ni sponge hilo. Sasa ndo tuseme nimekukubalia, nikuchukue nikupeleke nyumbani Vingunguti, nikakutambulishe kwa masela wangu kina Kinshua, Yasinimbiku na MB, wataanza kunisema kwa kweli, watasema oh, chenga chenga mbili, mbona tukuelewi siku hizi umevuruga. Ina maana huko Twangoma kote ulipoenda kwenye kutafuta tafuta kwako hujaona wanawake wa maana kweli mpaka unatuletea hiki kifurukobe? Kwa kweli hapana, siwezi kuwa na wewe. Utanisamehe tu bonge la dada, fanya mambo mengine, tafuta mtu mwingine, ila sio mimi.
Mimi pisi, mimi bonge la dada. Tu unaposikia bonge la dada, bonge la dada kweli. Mmakonde plus mmakua. Hivi jiulize unataka kitu gani kwangu mimi wewe?
Wallahi unanichosha. Yaani unadiriki kujisifia kabisa eti tandam. Ukijiangalia vizuri, hilo ni tandam ama ni sponge lonyalonya? Wewe si sawasawa tu na simtenki la milimita 2000 au jaba. Una kasoro kabisa na vitu hivyo, unaendana navyo kwa unene wako. Alafu kitu kingine ambacho wewe ukijui, mimi na watu wanene ni vitu viwili tofauti kabisa, yani different color. Sipendelei mimi watu wanene. Kwa hiyo sio bahati yako kuwa karibu na mtu kama mimi, hata kama ndiyo mademu wa watu wa ngoma wanasifika maji mara moja, lakini sio kwa kutongozwa na mtu kama wewe. Hii haijakaa sawa kiakili, hata kimwili pia.
Naona mpunga leo kuna mboga zimenyoka. Eh?
Mboga kweli zimenyoka. Zimenyoka kweli kweli. Lakini sasa mpaka sasa hivi kang'ani.
Biashara ngumu sio kwako tu ndugu yangu. Hata mimi mwenyewe leo gengeni kwangu pale sijauza hata fungu moja la nyanya. Parachichi ndo lile pale limeng'ang'ana tu ndugu yangu. Eh?
Lakini yote mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu bwana. Tutauza tu ndugu yangu.
Tutauza kaka.
Za saizi.
Safi shemu vipi?
Mke wangu, nimekuachia shilingi 20,000. Unaletea ugali na mboga za majani. Isitoshe bora ungekuwa ugali sehemu nyingine. Ugali huu umetoka kwa mama ntilie. Hivi hivi mke wangu kweli? Kweli mke wangu?
Kwa hiyo unataka nikulete biriani? Eh? Sikiliza wewe mwanaume. Nadaiwa kikoba. Nadaiwa mchezo. Ukitaka kula vizuri, nirudishe hapa sokoni. La sivyo nitakukomesha. Utakula mboga ya majani mpaka utumbo ushangae. Ah, kula.
Ungekula tu kaka.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushirike na kurogana genge letu.
Sikiliza Chenga. Yaani mimi sitaki hata mia yako, wala senti 5 sitaki. Na kutaka toa, yaani nataka nikupe bure. Ujue kabisa kwamba mimi rika yako, tena saizi yako.
Hey, hey, maajabu la jamani. Hii hali kusema kweli sijaizoea. Ndo mara ya kwanza nakutana nayo. Yaani mtu eti anataka anipe bure. Ah, wewe inaonekana una maradhi. Nimekushtukia dada. Unataka uniambukize, unipe maradhi yako. Nitakupwelepweta. Wewe nenda katafute mtu mwingine wa kumwambukiza hayo maradhi yako ulionayo. Mimi huwa nikimpenda mtu natoa miamala mwenyewe, wala sisurutishwi na mtu. Wewe unataka kunipa bure bure, chooni miangu aka sipendi vya bure bure, nitauponza, nitauponza moyo, nitauponza. Vya bure bure sitaki, sitaki, unikome bonge la dada.
Ina maana unanikashifu Chenga. Ina maana mimi kukwambia kweli, kutoa hisia zangu moyoni imekuwa dhambi mpaka unanitolea kashifa. Wakati mimi mtoto mzuri piskali kutoka Mtwara, pisi ya kwenda. Bonge la dada, mama lao, Bwana maadui ntanzima hakuna soni jua. Wewe unanitolea kashfa mimi leo. Siwezi kukubali, siwezi kulifumbia macho ile chenga. Tutakutana kokote kule chenga. Siwezi kukubali. Ba.
Nyie huyu. Jamani wananchi, masera, njoeni msikilize huku. Nimekutana na bonge la dada leo, eti linasema linanipenda. Linanipenda wapi? Linanipenda huu, linanipenda wichi, nimelishtukia. Linataka liniambukize maradhi yake. Nimelishtukia kwa kweli, hata silikubali. Hili halo, hapo umenoa. Na ukiendelea kunifuatilia nitaenda kukushtaki. Na mwanasheria wangu anaitwa Joe Master, nitaenda kukushtaki. Unikome. Mimi sio level zako. Alhabibi, welcome to Ngoma.
Yo. Ba huyo mwenda mbele mo. Unajua kama mimi nakutaka kweli, mimi nilikuwa nakutania tu nikupeleke wapi? Hivi nikisema nikupeleke Mtwara watoto sasa watachanganya mimi. Hivi ameenda damu na gumegume kama ile mwangalia kwa suruali ile. Kama ya kulimia korosho. Huyo mwangalia kunyata kule. Ndevu kastili waya. Ndio stili waya mia mia Mbagala. Mbwa we. Mbwa kizungu we. Huyo nenda mbele huko.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye.
Napenda michezo tukumwana, napenda.
Na wewe lipa maji yangu, mbwa wewe.
Narabuku. Kazi endelee.
Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee, ushirikina umetawala. Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe, hili genge ni bala, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge